Sio issue sana, naweza nikamblock, lakini labda nikuulize wewe, je, uko tayari na yatakayotokea baada ya kumblock?
Mimi niko tayari, wewe mblock tu, mimi nanyenyekea.
Uko tayari?
Nanyenyekea.
Mimi namjua, unajua Jaki nikimblock atanitafuta tu, yaani atanitafuta na atanipata popote nitakapokuwa, atanitafuta kwa sababu namjua. Ndio maana hata nimeona kwamba acha kwanza nimalizane naye kwa sababu
Mimi sitaki.
inaweza, lakini sasa
Mimi sitaki, ninachotaka wewe umblock Jaki. Kitakachotokea chochote, mimi niko tayari. Chochote kitakachotokea mimi niko tayari, sijali.
okay, sawa, kama uko tayari mimi nitamblock.
Wewe ni block tu.
Sawa, kama uko tayari namblock, kwa sababu kuna, unajua Jaki mimi kuna kitu sijamaliza, nina deni naye, umeelewa? Nina deni naye, ndio maana nasubiri kwanza nihakikishe kwamba nimemalizana naye, alafu ndo nimblock, nimpiga pini kila sehemu, umeelewa? Ndio maana unaona kama tu bado naendelea kupiga simu, bado hivi anasumbua na nini, kwa sababu kuna kitu bado mimi hatujamalizana, umeelewa? Ila
Kitu gani hicho unachomalizana na Jaki? Nataka kukijua. Jambo gani mfanyika na Jaki?
sio baya, sio kitu labda kibaya, kuna mambo fulani fulani tu ambayo bado hatujayamaliza. Nafikiri utafahamu tu mbele,
Nataka kujua sasa hivi.
ama utajua tu. Nafikiri kuna chochote na kuficha
Sijui, ila nataka kujua, nataka kujua hilo deni mpaka unamwogopa Jaki kiasi hicho. Mimi
Uzuri ni kwamba huwa sikufichi. Kwa hivyo kila kitu utakuja utakijua. Nasema tu kuna vitu fulani fulani kishajiweka sawa, mimi nitamblock na kila kitu kitaisha.
kwani ukimblock kuna shida gani?
Okay, sawa, mimi naweza kumblock, lakini nilichokwambia uko tayari kukabiliana nacho kitakachotokea, kibaya, kizuri, kwamba uko tayari, niko tayari. It's okay.
Niko tayari.
Basi mimi yaani na block.
Wewe mblock. Ah, block sasa hivi.
Ah, sio sawa, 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 sawa.
Block. Block hapo sasa hivi.
Sasa nataka mimi block.
Nyingine. Namba hiyo nyingine na namba pili, namba
Ah, sasa mbona hiyo hatumii? Hiyo tu. Ah, sawa, uone kabisa.
block. Namba zote.
Sawa. Hatumii. Hatumii.
Wewe block namba zote.
Na hiyo nayo si ni kitu tu kidogo.
Hapo sawa.
Hapo unasikia.
Nimesikia vizuri.
Alafu hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi huyu Majuti hatuwezi tukahama tukampisha huyu Majuti, kwa nini asihame? Kwa nini asihame?
Mungu, kumbe nilikwambia sisi ndio tulitakiwa kuondoka hapa, tumwache hapa mama yetu.
Tuhamie kwenye nyumba nyingine.
Sasa nyumba tunayoenda kuhamia ile bado sijamaliza kuhamisha.
Hamna bwana Jay, kwa sababu ile yaani bora hata ukae nyumba ambayo hata haijaisha kuliko kukaa kwenye nyumba ambayo ina makelele kibao, hata kama ni nyumba nzuri imeisha, lakini haina amani, ni bora. Ni bora kwa sababu unajua huyu mwanao amekuwa ni mtu mbaya sana kwetu, basi kwa sababu ya kweli kabisa. Umeelewa?
Nakuelewa, lakini
Na ni bora hata nyumba ambayo haijaisha yenye amani kuliko nyumba ambayo ina kila kitu na imejitosheleza, yani lakini hamkai kwa amani, ugomvi kila siku, hiyo haifai. Hiyo haifai.
basi sawa.
Alafu sio una ile nyumba nyingine ile ambayo ulionyesha kwenye picha, hiyo si iko vizuri, tunaweza kuishi.
Ile pale si ndio tulipangisha tu hela ile, ndio tukafungua tu nani kampuni yetu ya upodozi ambayo ni Simamia wewe.
Oh, sawa. Lakini sasa sawa, hamna shida. Hata hiyo ambayo haijaishi ni bora kuliko kuendelea kukaa. Mimi nakwambia.
Basi sawa, usijali, tutahamia huko.
Kwa sababu mimi mwanao yana bora sana. Sawa, lakini hata hiyo inatosha. Hata hiyo ambayo unasema haijaisha.
Haijaisha kwa nje tu, ndani tayari.
Sawa, hata hiyo tunaweza tukaishi. Yaani kuliko kuishi sehemu ambayo mimi sipendi makelele mwanao. Ni bora tukakaa kwenye nyumba ambayo haijaishi. Kwa sababu mimi nakwambia kitu, yule mwanao isingekuwa ni mwanao, yaani umebuti, isingekuwa ni mwanao, huyu ungemkutana na familia
Ushamuua? Ah, umeanza kuua mtu?
kabisa.
Ungemuua mtoto? Ungemuua? Ina maana hali wewe unaweza kuua? Kwa hiyo
Unajua mtu kama anakukosesha amani, anakosa raha, anatibua mipango, huyo sio mtu wa kuendelea kukaa naye.
ungemuua?
Ndio vitu vingine vinaboa.
Hali kuua. Unanitisha. Hali wewe umeua kweli? Umeua watu?
So yaani unajua kuna vitu vingine vinaboa kwa sababu mtu anakukosesha amani, unakosa raha, yaani vitu anaharibu mipango, yaani vitu. Sasa huyu mtu wa kazi gani kuendelea kuwepo? Ni bora asiwepo tu, asionekane.
Ali ndio sema kuua.
Anaboa bwana.
Ndio sema kuua. Kwa hiyo yaani wewe unaweza kuua mtu? Unanitisha. Ila sawa, usijali, tutahamia kwenye nyumba, tutamwacha mwenyekiti labda mambo yote yatakuwa sawa. Mkikaa mbalimbali labda amani itatokea. Kwa hiyo tufanyaje? Basi tutahamia huko sisi, tutamwacha kwa mwenyekiti, tutahama. Mkikaa mbalimbali labda amani itakuwepo.
Yaani bora tukawa mbali kuliko hapa.
Basi kuwa na amani basi. Tutahama. Tusitegemee. Nipe tu muda kidogo, sawa?
Sawa.
Nipe muda sawa, tutahama. Sawa.
Mimi nafikiri ni jambo zuri. Sawa. Ina testa bana. Ina testa sana. Ina ladha fulani hivi. Umenielewa? Sasa sikia. Kuna hichi kibox. Unajua kuna nini? Humu kuna zawadi yako. Sasa hebu kifunguo. Fungua mwenyewe. Wewe nimekuletea zawadi mke wangu. Unaona? Vitu fulani hivi. Vitu fulani vya kisasa, vitu fulani vya urembo urembo. Unaona? Sasa yaani hapa kuna vya kila sehemu, yaani zipo sample tofauti tofauti.
Wewe unapenda mashanga shanga kama Masai.
Ah, hamna. Unajua mimi ni mbibi wa Mombasa. Sema tu nimekulia kulia Tanga pale. Sasa wewe ndio unachanganya kidogo haya maeneo. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo kule kwetu ndio vipo sana. So hiyo kwa sisi kwa tunapendelea sana mambo urembo urembo nini. Mara nikaamua kuletea vitu kama hivi. Sasa ile nikuvalishe. Unajua
Hiyo ni wapi?
hii mkononi. Hii mkononi unavaa kama hivi. Mkononi. Unajua?
Nijifunza.
Na enjoy wenyewe. Kwa hiyo hali. Yaani hivi ndio vitu ambavyo vinafanya mimi unikimbie, si ndio? Yaani huyu mzee ndio anafanya mimi wewe unikimbie, si ndio? Kisa hivyo vijuisi sijui vya ice cream, sijui hivyo vicheni cheni, sijui vinini nini hivyo vya maua vyenu, yaani ndio vinakufanya wewe unikimbie mimi. Kisa Bikipipa, wewe mwanamke mchawi. Hivi uko serious kweli wewe hadi? Umenikimbia mimi kwa sababu ya hivi vitu. Hivi uko sawa kweli? Alafu wewe mama, mara ngapi nikwambia kwamba wewe ni mtoto? Wewe si mwanao kabisa unamzaa. Eh? Kwa nini unapenda watoto wadogo? Kwa nini unapenda watoto wadogo? Hivi Ali, uko sawa kweli kichwani? Au amekoroga mwanamke mchawi Bikipipa? Yaani nikimbia mimi kisa hivi vijuisi sijui, sio vya ice cream, sijui ni vitu gani, sijui nini nini. Ali, uko sawa? Eh? Eti wewe Bikipipa. Hivi huyu si mwanao? Kila siku nakwambia huyu ni mwanao, unisikii. Yaani uone hata aibu, umekaa umerelax, mtu mzima. Una kazi kugombana na watoto wadogo.
Hebu sikia. Hebu ngoja, njoo.
Una akili kweli? Niache.
Njoo. Njoo kwanza.
Taratibu sasa niache. Ah. Niache.
Njoo kwanza.
Wewe mwanamke, hivi uko sawa kweli?
Njoo sawa, njoo basi.
Kisa huyu. Taratibu sasa. Ndio.
Subiri. Wewe una shida gani? Eh? Subiri. Wewe unakuja kuleta tufujo, unatafujo, una shida gani? Haya mimi maisha yangu. Wewe
Nini? Wewe nyamaza. Ali. Hivi ni maisha yako.
eh.
Hivi unajua kama unachezea maisha yangu kiasi gani? Eh?
Nisikie.
Unajua mimi na wewe tumetoka wapi? Mimi nimejisacrifice mara ngapi? Unakuja unanichanganya mimi na wale wazee. Yule mzee anakupa nini wewe?
Jackie, mimi sitaki kujua chochote. Unisikia? Jackie.
Wewe yani.
Nisikize. Wewe una shida gani? Unakuja kuleta tu fujo, una shida gani?
Una shida gani?
Nisikilize.
Nisikilize. Wewe unajua mimi nimesacrifice mangapi kwa ajili yako? Unajua mimi wapi tumetoka? Kisa yule mama mtu mzima ndio unakuwa.
Nisikilize Jackie. Haya ni maisha yangu mimi hapa, nisikilize.
Ali.
Nisikize, haya ni maisha yangu mimi hapa na usitaki unifuatilie. Unasikia?
Hivi wewe Ali. Hivi unanifikiriaje? Hivi unajua nimefanya mangapi kwa ajili yako? Nimejisacrifice mangapi kwa ajili yako? Leo hii unakuja sijui kisa wewe mchanga sijui nakupa kitu gani ile mtu mzima ovyo, unasahau kila kitu.
Nisikilize Jackie, yale ni maisha yangu mimi na sitaki uniingilie.
Ali.
Nisikilize.
Ali unasemaje?
Sitaki uniingilie, na ukiendelea kuniingilia ingilia kunifuatilia fuatilia, nitakurudisha kule ulikotoka. Umeelewa?
Unasemaje?
Ukiendelea kunifuatilia fuatilia kama hivi, nitakurudisha kule ulikotoka.
Ali unasemaje?
Unasikia? Nitakurudisha kule ulikotoka na unapajua.
Ali. Wewe ananipima ni nani? Ali. Ali. Yaani. Ipo na akili pia wewe. Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Eh? Umerogwa na wewe mzee. Eh? Sina kuuliza wewe uko sawa kweli? Eh?
Yaani nikimbia mimi kisha huyu una akili kweli? Eh? Hivi mse, kweli una akili? Umepewa nini? Hivi vijuisi? Wewe mshangazi au uzuri gani kwanza? Mtu mzima wewe. Hapo vitu tano anakupa. Nisikilize. Wewe mimi namdai. Sio unaelewa? Namdai. Nisikilize vizuri Bikipipa. Sio unaelewa mtu mzima unakosa haya. Huyu ni mpenzi wangu na nina deni naye. Sio unanielewa? Kwa hiyo kuna mambo haya mawili na uchague kimoja. Aidha uniache na mpenzi wangu au mimi na wewe tupambane. Sio unanielewa? Sio unanielewa vizuri wewe mzee? Kwa hiyo chagua vitu hivyo. Umwache aidha mimi na wewe tupambane. Unataka kushindana? Unataka kushindana na watoto? Nitakuonyesha. Ali. Kuna vitu hivyo. Chagua kitu kimoja. Bali. Nice to meet you. Nitakuonyesha. Subiri. Wewe, subiri.
Ali. Ali. Ali, hivi unahisi mimi niko salama kweli?
Mimi vitu moja, mbona kama vitu fulani ambavyo sivielewi? Yaani mfano mbona ni surprise? Kiukweli hata mimi sielewi.
Nishakuwa hatarini. Jackie ni nani? Jackie ndo aloniteka mimi, si ndio? Na nilipokuuliza ulikataa, ukasema humjui kabisa. Sasa nakuuliza, niko salama kweli? Unahisi mimi niko salama kweli? Unahisi mimi naweza kukuamini? Sijui hata kesho utanifanya nini.
Umeeleza vitu vingi lakini kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi. Yaani sielewi nini kinachotokea, naona kama ni vitu fulani mapicha picha tu yanatokea afu mwenyewe hata sielewi. Yaani sielewi, sielewi, sielewi. Kiukweli mimi sielewi. Yanayotokea yote ni kama vitu fulani, naona kama mapicha picha tu, yani vitu fulani ambavyo vinanichanganya. Lakini ninachokuhakikishia, hakuna mtu yoyote atakudhuru, hakuna mtu yoyote nakuhakikishia hilo. Umeelewa? Unanisikia? Hakuna mtu atakayekudhuru mbele yangu, hakuna. Hilo ndio ninalokuhakikishia. Mambo mengine yatapita.
Anachonionyesha upendo, anajali, ananithamini. Mimi ndio chaguo lake, au mimi na mimi nitakuja kulia kama wenzangu? Nashindwa niamini nini. Nachokiona na anachonifanyia ni vitu viwili tofauti. Kwangu mimi ni mtu mwenye upendo sana, lakini kwa watu wengine wanalalamika ni mtu aliyewasaliti na kuwaumiza. Hata sijui niamini nini, nini nisiamini.